Mheshimiwa Magufuli bado ni rais wa Tanzania kwa mujibu wa katiba. Ni mgombea lakini ni rais wa Tanzania. Na kama nadhani Mheshimiwa Rais hana watu, tusilaumiane. Kwa sababu Biden anagombea na Trump, lakini Biden anamuita Trump Mheshimiwa Rais. Hiyo ni Marekani ambako yeye ndo anaamini na kuabudu hao watu. Joe Biden bado anamheshimu Mheshimiwa Trump kama rais wa Marekani. Lakini yeye anaongea kana kwamba anaongea na mtu wa kawaida, kana kwamba anaongea na monitor wa darasani. Ana mbinu nyingi tunajua, kwa sababu huyu Tundu Lissu ni dalali, ni dalali kweli, na sio kwamba ni jambo dogo, ni dalali na katumwa kwa mambo maalum, kwa kazi maalum. Lakini nasema hivi, aache kumdhalilisha Mheshimiwa Rais, kwa sababu rais bado ndio kiongozi wetu wa nchi, bado ana haki zote za kikatiba, ana mandate yote, pamoja na kwamba ni mgombea. Sasa matusi mengine anayotukana kwa kweli havumiliki sana. Hawezi kwenda kwenye mkutano na mdhalilisha rais wa nchi afu watu wakakuacha tu. Kwa hiyo sisi ambao tuna support serikali hii na tuna support rais, hatuko msije mkaniunganisha na CCM. Mimi sisemi hapa kwa niaba ya CCM wala Ikulu. Mimi hapa nina timu yangu na mimi vile vile na ambayo anajitegemea tu. Na sisi tuna uwezo wa kumwashia moto Tundu Lissu popote anapokwenda. Tunaweza tukamfuata na tukamletea shida vile vile. Anafanya mambo ya ovyo sana kwa sababu hawezi kumtukana kiongozi mkuu wa nchi namna ile halafu unafurahi tu. Yeye amekuja kugombea urais. Urais anatakiwa atoe hoja, ajibu yale ambayo mheshimiwa huyu wa awamu ya tano ameyafanya. Majibu yake sio ya kwenda kumtukana na kumdhalilisha. Na washauri wa Tanzania pia watafakari na kuangalia. Huyu ni rais wa Tanzania, ni mgombea lakini bado ni rais. Aache kutumia hayo matatizo yake kumshambulia rais. Narudia tena, sijatumwa na rais wala Ikulu wala CCM. Tundu Lissu akiendelea, tutamfuata huko aliko na sisi tutamshughulikia. Nawaambia kabisa. Huu ni upumbavu hali ya juu sana. Unamtukanaje rais vile? Wewe kama una ajenda mbaya na nchi hii, kwa nini wewe unatukana tu? Yaani wewe hauna kitu cha kuzungumza? Yeye watoto wake si wanasoma Marekani? Ni raia wa Marekani. Yeye mwenyewe Tundu Lissu ni raia wa Belgium. Tena amepewa uraia VIP. Kwa hiyo anataka alete vurugu hapa, alafu akimbilie huko nje. Kamata, ikiwezekana weka ndani tu hata wakati anaendelea kugombea. Kwa sababu athari yake ni kubwa sana. Wasije wakaamka kumesha kucha. Wasimuogope Tundu Lissu, atakuja kutuletea shida katika nchi yetu hii. Mbona Miguna, mbona Wakenya walimzuia Miguna? Leo anakanyaga Kenya. Hata wakati wa Yesu kulikuwa na mashetani waliokuwa wanamkana. Kwa sababu hiyo shilingi 20,000 inashiriki kwenye elimu bure, inashiriki kwenye madaraja haya, inashiriki hiyo hiyo pesa kwenye bumu la wanafunzi vyuo vikuu. Hii elimu bure humo karibu bilioni na yenyewe pia inahusika humo, madawa ya kilimo, madawa ya ng'ombe na kila kitu. Ni pesa inayowarudia Watanzania wenyewe. Wewe unatoa 20,000 inakurudia wewe kupitia mtoto wako, au inakurudia wewe kwa sababu wewe unaenda kutibiwa hospitali unakuta dawa. Ndio maana ya hiyo vitambulisho 20,000 unalipia, lakini ile hela inarudi kwenye mzunguko. Watanzania kuweni makini. Kama mmechoka amani, Mungu anatuona. Maana inaonekana kuna watu wengine tumechoka amani hii. Nyinyi vijana mliokuja hapa kunisikiliza, karibu wote ni under 22. Karibu chini ya miaka 20, 22, 23. Amvuki hapo. Nyinyi ndio nchi yenu hii. Sisi wenye miaka 40 ndio tunakwenda hivyo. Yaani nyinyi mna muda mrefu wa kuishi Tanzania kuliko mimi.
Sasa kama nyinyi ndio mnataka kutumika kuivuruga nchi hii, shauri lenu, kwa sababu ndani ya vurugu hautokwenda shule, hautokwenda chuo. Mama ni mjamzito, anatakiwa akajifungue salama. Ndani ya vurugu hakuna hiyo. Vijana wenye miaka 17 mpaka miaka hapa 35, sio mpaka 40 hapa, kuweni makini, huyu mtu hana nia njema na Tanzania. Wajibu wa kulinda taifa lenu ni lenu nyinyi vijana. Wajibu wa kumlinda Rais Magufuli ni lenu nyinyi vijana. Wajibu wa kumpigia kura Magufuli ni lenu nyinyi vijana. Vijana wa nani zote, wasichana, wote na wa kiume na nani. Nyinyi mna wajibu wa kumpigia kura Magufuli na kumlinda na kumtetea popote pale. Sasa kama mtu anaweza kumtukana tu rais tu, nimewatolea mfano Biden anamuita Trump Mheshimiwa Rais Trump. Biden. Kwa nini yeye anamuona Magufuli kama ni mtu wa kawaida hivi? Yaani yeye sio rais tena. Wakati kwa mujibu wa katiba Magufuli ni rais mpaka tarehe 28 mwezi wa 10. Na ndio maana anapokea mabalozi. Serikali inaendelea, watu wanalipwa mishahara kama kawaida. Kwa hiyo yeye anataka kujilinganisha na amiri jeshi mkuu. Magufuli hakujichagua mwenyewe, alichaguliwa na watu. Hakuna sababu ya kukwambia maneno ya hovyo hovyo hayo na wewe ukayachukua. Na waasa sana vijana, na waasa sana vijana wa Tanzania. Na sisi wazazi tuwashauri vijana wetu. Ajira ni tatizo la kidunia, sio la Magufuli, sio la Tanzania, ni tatizo la kidunia. Afadhali hata Magufuli anajitahidi kwa uwezo wake. Sasa Tundu Lissu anaenda na wadanganya wale vijana. Hey, mimi nikiwa rais nitawekea pesa mfukoni. Hey, kila nyumba nitakuwa naweka 2000. Huo uwezo ataupata wapi? Ho, sikusanyi kodi. Sasa hiyo nchi utaiendeshaje? Tundu Lissu, Sungusia, Mkinga Mkinga, Olengurumwa, Fatuma Karume ndio walikuwa wanaharakati wanaopambana rasilimali za Tanzania kuibwa. Hao niliowataja hao walikuwa ni wanaharakati.